Sana. Basi sisi kwa niaba ya mkoa na serikali tunawashukuru sana Plan International. Wamekuwa ni wadau wetu wakubwa kwenye sekta ya afya na maendeleo kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini Waswahili wanasema akufaaye wakati wa shida ndio rafiki wa kweli. Sasa wakati huu kwenye shida hii tumeona Plan International wamejitokeza, wamekuwa mstari wa mbele, na sisi tuwaahidi kama serikali, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja kwa karibu, tutaendelea kufanya kazi nao kwa karibu zaidi, kwa sababu siku zote wamekuwa ni wadau wakubwa kwa maendeleo ya watu wetu. Kwa hiyo vifaa hivi vitatusaidia sana kwenye vituo vyetu vya kuwekwa wale ambao wamethibitika kuumwa na vituo vingine na maeneo mengine ya kutolea huduma. Niendelee kuwashukuru sana wananchi. Niseme sasa hivi wote tujitahidi kuvaa barakoa. Wote tuvae barakoa kwenye maeneo yote. Kama ambavyo taarifa zinatolewa, maambukizi sasa yako kwenye jamii. Tufanye kazi zetu kwa bidii, tuendelee kufanya shughuli za kutuletea maendeleo, lakini tufate maelekezo ya wataalamu wa afya. Hiyo ndio njia pekee ya kushinda vita hii dhidi ya COVID-19 au maarufu kama corona, ambaye ndio virus anayesababisha ugonjwa huu. Wanahabari, nawashukuru sana, tuendelee kutoa elimu kwa jamii. Elimu, uelewa ndio silaha kubwa kwenye vita hii ya COVID-19. Kwa hiyo tunahitaji sana hilo. Niwapongeze sana watoa huduma za afya, wanafanya kazi kubwa, wao wako mstari wa mbele, wengine tuko nyuma tunawaunga mkono, lakini wamejitoa sana, wamekuwa ni wazalendo wa kiwango cha juu sana. Niwashukuru sana tena Plan International. Hili ndio kubwa ambalo naweza kulisema, na najua hata rais mwenyewe na viongozi wakuu wakisikia watafurahi sana kwa msaada huu. Tumepata hizi thermoscanners ambazo tumeona tuna mahitaji makubwa. Kama mnavyojua kwenye mkoa wetu kuna mwingiliano mkubwa sana, watu wanaotoka paka nchi za jirani, Burundi, Kongo, Rwanda, Uganda, Kenya, mpaka Sudani ya Kusini wanaingia hapa kwa ajili shughuli mbalimbali za kibiashara, lakini usafiri ni mkubwa. Sisi ndio kitovu, ndio habu ya kanda hii ya Ziwa. Kwa hiyo tuna ndugu zetu kutoka mikoa mingi sana ya nchi yetu, ukanda huu wa Ziwa na sehemu za magharibi ambao wanaitegemea sana Mwanza.
Kwa niaba ya shirika la Plan International kwenye ofisi yetu ya mkoa wa Mwanza, tunayo furaha kubwa sana kushirikiana na serikali na ofisi yako in particular katika kusaidia jitihada za serikali za kupambana na ugonjwa huu ambao saa hizi hapa unaiangamiza dunia pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Katika kushirikiana na ofisi yako tumetoa vifaa vifuatavyo. Tumetoa thermoscanners 10 kwa ajili ya kusaidia upimaji wa watu mbalimbali wanaoingia na kutoka katika mkoa wa Mwanza, lakini pamoja na kwenye vituo vyetu vyote vinavyotoa huduma za kiafya ambazo zina thamani ya shilingi milioni 4,500,000. Lakini pia tunatoa vipeperushi. Vipeperushi hivi vimezalishwa kwa ushirikiano na wizara na maelekezo yote na maelezo yote hapa yametolewa na wizara. Kwa hiyo sisi tukawa tumekuwa wadau katika kufanikisha uchapishaji wake kusudi zipate kuwafikia walengwa mbalimbali ambao ni pamoja na wananchi. Tunatoa sanitizers za lita 40, kwa ujumla lita kuna pisi 40 ambazo ni za lita 5, kwa ujumla ni lita 200 zenye thamani ya shilingi milioni 4, milioni 3,400,000. Tunatoa liquid soaps lita kama 112 ambayo thamani yake ni shilingi milioni 1,125,000. Tunatoa hizi buckets hizi hapa kwa ajili ya kusaidia kunawa ambazo zitawekwa kwenye taasisi mbalimbali kutegemea na maelekezo tutakayokuwa umeyatoa, ambayo thamani yake ni shilingi milioni 3,910,000. Lakini pia tumetoa mafuta kwa ajili ya kusaidia usafiri kwa vyombo vya serikali vitakavyokuwa vikifanya kazi ya kuwasaidia na kuwahudumia wananchi, lita 1000 yenye thamani ya shilingi milioni 2,300,000. Na pia kama tulivyokuwa tumeingia katika ofisi yako na kuzungumza na wewe, tunatoa shilingi milioni 15 kwa ajili ya kusaidia kulipa frontline staff wanaopambana na ugonjwa huu kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vyetu ambavyo vimetengwa maalum kwenye hospitali zetu, kusudi waweze kupata allowances zao na kuwatia moyo kuendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla kwa leo tunakabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 33,235,000.